Hauwezi kuepuka, unahitaji watu kwenye maisha yako. Tupilia mbali wale ambao walikuumiza kwenye maisha yako. Hata Bwana Yesu alihitaji mitume 12 katika hatima yake ya ukombozi wa ulimwengu. Wewe ni nani? Hii inatufundisha kwamba kila hatima ya kila mtu inahitaji watu. Kuna watu ambao tunaona sio sahihi, lakini hatima zetu zipo kwa ajili yao. Lakini kuna watu ambao tunaona ni sahihi, ambao hao Mungu huwaleta ili kutusaidia katika hatima zetu. Kila mtu ana watu wake ambao Mungu amewaweka kumsaidia kwenye hatima yake. Naomba nikuombe ili Mungu akukutanishe na watu sahihi katika hatima yako. Rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Nalipokea na nikatembee katika nuru ya neno hili kuanzia leo. Nisamehe endapo nilichukia watu nikihisi si sehemu ya maisha yangu, endapo nidharau watu. Sema, e Mungu, nipe upendo kuwapenda watu, lakini pia niongoze, nikutanishe na watu sahihi ulioandaa katika hatima yangu hapa duniani. Asante Mungu kwa kunisamehe. Asante pia Mungu kwa kuniunganisha na watu sahihi kwa imani siku ya leo. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akukutanishe na watu sahihi kwenye maisha yako ambao walioandaa juu ya hatima yako. Na ibariki hatima yako, kafanikiwe na kustawi, kafike katika hatima yako. Adui asikatize siku zako kabla hujafikia hatima yako njema. Ninakataa roho za kwenu, nakataa roho za giza, nakataa roho za ulimwengu, wakuu wa giza, wakuu wa anga, majeshi ya pepo wabaya. Natangaza wenye mamlaka, falme, natangaza zisikie sauti yangu siku ya leo juu ya maisha yako. Nasema hautakamatika, nasema utafika kwenye hatima yako katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Raha ya maisha ni wewe kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Ukiwa na Yesu ni raha sana. Atakusamehe, atakusaidia, atakupa furaha, atakushika mkono, atakushindia. Hautajuta kuishi duniani. Tunajuta na tunatamani kufanya maamuzi mabaya. Tunakosa raha ya kuishi duniani kwa sababu hatuna Yesu ndani ya mioyo yetu. Yesu akikukaa ndani yako utakuwa chumvi, utakuwa nuru, utajisikia mwenye amani na furaha kila wakati, kwa sababu sio wewe unayeishi, bali anakuwa ni yeye anaishi ndani yako. Naomba nikuongoze katika maombi haya ili uishi maisha yenye raha na amani kila wakati. Rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nakupokea ndani ya moyo wangu, unipe raha ya kuishi. Nakubali kuipokea hiyo raha kutoka kwako. Sema, Yesu, ishi ndani yangu siku zangu zote, nisaidie, nifundishe, nielekeze, niwe mtoto wako. Sema, e Bwana Yesu, nipe asili yangu halisi iliyojaa furaha, amani, kicheko, burudani na shwari kuu kwenye maisha yangu. Amen. Naomba ushike moyo wako nikuombee. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, usikamatike na adui kwenye maisha yako, asiwepo mtu yeyote wa kukusumbua. Natangaza kila kero na shida yote iliyokuwa inakusonga na kukuletea taharuki kwenye maisha yako, hautaiona kuanzia leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Natangaza malaika wa Mungu wakakulinde kama vile kwa Elisha. Elisha akamwambia Gehazi kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko nao waona. Natangaza ikawe kwako siku ya leo, majeshi ya malaika akakulinde na kukutunza, ukaione raha na amani ya kuishi duniani. Mungu